وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العلي العظيم. السادة العلماء، mashekhe zetu, walimu wetu wote walioko hapa, wazee wetu, viongozi mbalimbali, ndugu zangu, kina mama, vijana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyotangulia shekhe wetu, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa afwan, katika kubaini lengo la msingi la kikao hiki ambacho ni kuadhimisha na kusimamisha dhikra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika wakati mfupi nitakavyo kukundukiwa, nimependelea katika kufaidishana kumsoma bwana huyu mtakatifu. Tuchukue faida katika aya nilozisoma ziliyoko katika Suratul Ahzab, kuanzia aya ya 45 mpaka aya 48. Ingawa nitasimama zaidi peke yake kwenye maneno mawili tu ya mwanzo wa aya, kwa sababu yanaofuatia baada yake mingi ni matokeo na natija ya haya mambo mawili. Aya ikianza imemkhutubu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia wasifu wake wa nubuwa. Na hapa tunataka tuchukue somo muhimu sana. Aya haikuanza na ya Muhammad. Aya haikuanza na ya ayyuhar rasulu pia. Aya imetagua neno annabii. Na neno annabii katika madhumuni ya aya hii lina uzito zaidi kuliko neno lingine lolote kupitia ujumbe unaotakikana tuufanyie kazi, hata kuliko neno rasul. Tunaporudi kwa wataalamu wa lugha wanaotueleza jina hili la annabii aliloitwa nalo Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika asili yake ya kimsingi ya lugha, moja katika tafsiri za tuambia neno nubuwa linatokamana na neno annabaa, minal imbaa, na neno annaba linamaanisha habari.
Kama vile kwenye aya nyingine inayotuambia ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, lina maana ya habari. Au kama katika Suratun Naba, amma yatasaaluna anin naba'il adhim. Habari inayozungumziwa hapa katika neno la annabii ni zile habari ambazo zinasababisha mawasiliano ya ardhi na mbingu kupitia chombo kinachoitwa wahi. Yani ya ayuhan nabii, ewe mwanadamu ambaye umefikia daraja na makamu ya kuweza kupata mawasiliano na mbingu na kupokea kitu kinachoitwa wahi, habari za mbinguni. Makamu hii na daraja hii iliyokunyanyua wewe katika kiwango cha ubinadamu wako ukaweza kupokea habari za mbinguni, ndipo mahala ulipoweza kutofautiana na wengine wote. Na haya utayapata kwenye Qur'ani. Pale tunaposoma aya inayotuambia awaambie qul innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni mwanadamu kama nyinyi, lakini natafautiana na nyinyi kwa sababu yuha ilai, mimi napewa habari. Kwa hivyo mimi ni kama nyinyi na mimi pia si kama nyinyi. Na hapa ndipo utamuelewa Al-Habib Ali Al-Habshi katika Simtu Durar aliposema basharan la kalbashar, ni mwanadamu kidhahiri yake, kimaumbile yake, lakini si kama mwanadamu kiroho na kiakili na kiudaraja na makamu alivyoweza kunyanyuliwa. Kwanza. Pili, ya ayuhan nabii inatufahamisha sisi kwamba ikiwa kiumbe huyu mtukufu Mtume Muhammad kwa ubora wake na daraja yake na makamu yake hakuweza kuendesha maisha yake isipokuwa kupata msaada wa kutoka mbinguni na kuletewa wahi na kuletewa mwongozo. Kwa hivyo sisi kama wanadamu hatuwezi kuishi bila ya mwongozo wa mbingu. Shekhe ametuambia tuko katika zama za jahilia mpya. Msingi wa jahilia hii mpya ni kitu kinachoitwa almania, secularism. Almania kwa maana yake fupi ni kumtenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Almania kwa maana yake fupi ni kuamini eti kuna akili ya mwanadamu, kuna elimu ya mwanadamu, kuna busara ya mwanadamu inaoweza kumwendesha mwanadamu maisha yake bila ya mchango wowote wa mbingu wala mchango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya almania, na hii ndiyo msingi wa jahilia tulionayo leo. Lakini ni jahilia tofauti na ile jahilia iliyokuweko kabla ya Uislamu, kabla ya Mtume, ilikuwa ni jahiliyatun ummiya. Ni jahilia ambao ya watu hawajui kusoma, hawajui kuandika. Lakini jahilia tulionayo sasa ni jahilia imevaa nguo ya elimu, imevaa nguo ya maendeleo, imevaa nguo ya ustaarabu, imevaa nguo ya utamaduni, Lakini ndani ya maendeleo yale, ndani ya ustaarabu ule wa bandia, ndani ya elimu ile ya bandia, kumepitishwa uharibifu, ufujaji wa itikadi, ufujaji wa maadili, ufujaji wa ubinadamu. Umeletewa leo kwa lugha ya sayansi ukubali kwamba wewe si mwanamume ni mwanamke. Umeletewa leo kwa lugha ya sayansi ukubali kwamba wewe si mwanamke ni mwanamume, kwa jina la elimu na kwa jina la sayansi. Kwa nini? Kwa sababu tumeondosha katika maisha yetu kitu kinachoitwa an-nubuwa. An-nubuwa inamaanisha nini? Yani al-ittisalu bisamaa, mawasiliano na mbingu hakuna. Dini zote, sio peke yake ya Uislamu, dini mbili kubwa ulimwenguni ni Ukristo na Uislamu. Dini zote hizi zimetengwa na walianza Magharibi na Ulaya kubakisha Ukristo katika maeneo maalumu ya maisha ya mwanadamu, na wa Magharibi wakawakinaisha Wakristo kwamba Ukristo ni mahusiano ya kibinafsi kati ya mtu na Mungu wake, na hakuna nafasi ya dini katika siasa zetu, katika mifumo yetu ya kiuchumi, katika mifumo yetu ya kiustaarabu, katika elimu na sekta mbalimbali za kimaisha. Na tajruba hii ikafaulu kiasi fulani kule Ulaya kuliondosha kanisa na kumuondosha muongozo wa Mwenyezi Mungu katika maisha ya Waulaya, na matokeo yake yakawabadilisha wakawa ni wanyama katika sura za binadamu. Kisha baadaye wakaichukua tajruba ile ile wakatuletea katika ulimwengu wetu wa Kiislamu. Kukaanza sasa baadhi ya Waislamu pia wanazungumza mambo haya kwamba dini yenu ibakisheni msikitini, dini ni mahusiano ya mtu na Mungu wake. Nitavaa vipi? Nitaishi vipi? Nitakula vipi? Hayo ni masala dini, haiwezi kuniingilia kwenye maisha yangu. Matokeo yake ndiyo kuporomoka kwa maadili ambazo nchi zetu sasa hivi zatumia nguvu nyingi ya pesa, sawa katika kuamsha na kuhamasisha, sawa katika kukodi majaji wengi, kuajiri majaji wengi, sawa katika kujenga majela mingi, sawa katika kubuni kila vyombo vya kupambana na uhalifu katika jamii zetu, wakikiri kutokubali kujali sababu za kimsingi za kuwepo uhalifu kwenye maisha yetu, sababu za kimsingi za kuwepo madawa ya kulevya katika jamii zetu, sababu za kimsingi za kuwepo uchafu katika mitaa yetu, kwa sababu tulimuondosha Mungu katika maisha yetu. Ya ayuhan nabii, ewe uliopata mawasiliano ya mbingu yakakuongoza, na nyinyi pia wafuasi wa huyu nabii ambaye mulipata mawasiliano ya mbingu kupitia mtume wenu, muko na kitabu chake mkononi, muko na Qur'anun adhim mkononi. Mungu anazungumza na sisi kupitia msingi huu wa mawasiliano yetu na mbingu. Kwa harakati zozote za mabadiliko yetu kama Waislamu, Na hata ndugu zetu wa Kristo ni lazima zianze kwenye msingi wa mawasiliano yetu na mbingu, kuyaregesha katika maisha yetu. Mengine yote tutajidanganya. Tizameni wenzetu kwa karne zaidi ya 3 ama 4, zaidi ya miaka 400 ama zaidi ya miaka 500, walipomtenga Mwenyezi Mungu kwenye maisha yao, mawasiliano ya Mungu katika maisha yao, watizameni wamefika wapi leo. Kuna mmoja asema, tulipita kwenye kipindi uhanithi, uchafu kama huu ulikuwa ni kitu kinatukiwa na ubinadamu kabla ya dini. Wakatupeleka kikawa ni kitu kinaweza kuwa ni cha kawaida. Wametupeleka kwamba ni kitu sio tu cha kawaida, lazima tukikubali. Tuombe Mwenyezi Mungu tusifike na wakati ikawa hujawa khanithi ni hatia, waweza kufungwa. Itafika wakati itakuwa ni hatia, waweza kufungwa. Huyu ni mwanadamu amebeba shahada, anaizungumza maneno haya, anaitwa profesa, anaitwa mwanasayansi, anaitwa kila majina ambayo sisi leo twaona ndiyo kuendelea, lakini amefikisha wakati anamfanyisha mwanadamu kitendo ambacho mnyama hajafika kufanya kitendo hiko. Na hii Qur'ani imetuambia, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal, kisha akatwambia lahum qulubun la yafqahuna biha, nyoyo hazielewi, masikio hayasikii, mato hayaoni. Angalia mwisho aya imemaliza vipi? Kal an'ami, wamekuwa kama wanyama. Kisha Mwenyezi Mungu afanya istidrak, aona hata wanyama anawaonea, asema adal, bali wao ni wabaya zaidi kuliko wanyama, watafanya vitendo ambavyo wanyama hawajaweza kufanya. Kwa nini? Ya ayyuhan nabii inna arsalnaka shahida. Nukta ya pili, tukiweza kuanza harakati zetu kujenga umma wetu katika msingi wa nubuwa, kwa maana ya mawasiliano ya mbingu ndiyo chanzo cha kuanza harakati zetu, kwa kumregesha Mungu katika maisha yake na kumregesha maisha yetu, na kumregesha Mungu katika maisha yetu, na maanisha kuregesha muongozo wa Mwenyezi Mungu. Akili peke yake haiwezi kutuongoza, elimu peke yake haiwezi kutuongoza. Kitu cha pili, aambiwa Mtume na tutaambiwa sisi, inna arsalnaka shahida. Hapa kuna viungo viwili. Ukishakupata haya mawasiliano, ushapata ujumbe. Huu ujumbe wataka kufanyiwa kazi, kupelekwa kwa watu, na ndiyo maana ya rasul. Annabii ni yule aliyepata mawasiliano akapata wahi. Ar-rasul ni yule sasa anaohitajika kuufanyia kazi wahi aliyoupata, kuufikisha kwa nani? Kwa watu. Ndio hiyo ya ayuhan nabii inna arsalnaka. Sasa tunakupa sifa ya pili ya risala, ya kuutumikia ujumbe, usikae nao wewe mfukoni, ufikishe kwa watu. Waislamu kwa jumla na hata dini nyingine, hali ya ulimwengu ilipofikia, pana uwazi mkubwa. Hata wale waliopelekwa kule walipo, wengi wao wameshajihisi kwamba tushaingia mahala sipo.
Lakini suala la kimsingi, mbadala ni upi? Mifumo yote imefeli, lakini suala baada ya kufeli pale tulipo, wapi ndipo penye uokozi? Wanazunguka. Shida iliyoko ya kimsingi kwa Waislamu kwa jumla, mi zaidi nazungumza Waislamu, sitaki nizungumze sana dini nyingine, lakini haya ni majukumu ya dini zote. Ulimwengu una kiu ya kuregeshwa kwenye dini. Mifumo imefilisika yote ya kimagharibi. Suala ni nani mwenye uwezo wa kuchukua ujumbe wa nubuwa aufikishe kwa watu wauelewe? Hapa ndipo tatizo la kimsingi. Je, Waislamu tunamiliki sasa hivi kitu kinachoitwa khitabul ghairil muslimin? Tumekaa, tumetawaliwa na mazungumzo ya Waislamu kwa Waislamu. Shekhe wetu Allah yarhamuhu, Sheikh Abdullahi Nasir, siku moja nilitolea kiswa hiki. Aliniambia kuna jamaa, hakunitajia jina, katika wanasiasa wakubwa Kenya. Kipindi hiko ilikuwa Uhuru Kenyatta hajawa rais Kenya, ni waziri wa mali katika serikali ya Kibaki. Kuna mtu alipata nafasi kukaa karibu na yeye, na alikuwa ni Muislamu na alikuwa ni rafiki yake sana. Kiasi fulani Uhuru Kenyatta akafunguka kwa baadhi ya mambo ya lawama zake kwa Waislamu. Akamwambia huyo jamaa, na huyo jamaa alipopata fursa ya kuzungumza na Sheikh Abdullahi akamwelezea kisa kama hiki. Akamwambia, mimi nimeishi sana katika udogo wangu na marafiki ya watoto wa Kiislamu. Na ni kweli, kwa sababu Lamu kuna ardhi yao na hoteli yao kule, kuna sehemu kunaitwa Kipungani. Alikuwa akija Rais Uhuru Kenyatta kuanzia ni mdogo, na kuna baadhi ya watu na wajua walikuwa ni marafiki zake katika watoto wa Kilamu wa Kiislamu. Amwambia, mimi nimeishi sana katika mazingira ya Kiislamu, mara nyingine huwa napenda sana nifungue TV ama redio nisikilize mawaidha ya Kiislamu, lakini napata tatizo kubwa. Akamwambia, tatizo gani? Akamwambia, nasikia misamiati siielewi. Mimi nasikia haram, halal, makruh, sijui nini. Mimi sijui kunazungumzwa nini. Hapa ndipo ninapokusudia khitabu yetu bado ni khitabun dakhili, inamlenga Muislamu peke yake, tena ambaye ameinukia katika utamaduni wa Kiislamu, anaelewa lugha za kifikihi na lugha za kiutamaduni wa Kiislamu, kiasi akisikia maneno fulani anaweza kuyafahamu hapo kwa hapo. Lakini ukimleta mtu ambaye hana khalfia ya Uislamu, anabaki kuwa haelewi, anasikia matalasimu tu kama matalasimu ya uchawi. Haya ni maradhi ya kwanza, na hii ndio ninakusudia ana al-awanu likay nukawina khitaban islamiyan nahwa al-alam. Umefika wakati tutengeneze khutba ya Kiislamu kuhutubu nini? Ulimwengu. Ulimwengu ambao unatofautiana na sisi kidini, kimiondoko na kimisamiati. Sasa hiyo ni masala ya halali na haramu. Engeza sasa, kuna na maradhi mengine yamekuja na huwa yapo kwa mashehe.
Kuna maradhi ya kuonesha misuli. Baadhi ya mashekhe wakipata majukwaa kama haya, anataka kuileta elimu yake yote katika hii jukwaa ili awathibitishie watu kwamba yeye ni msomi. Sasa anaanza kukupigia pale, si umeiona hiyo hapo, kuna mafuhumul muwafaqa, hapo kuna mafuhumul mukhalafa, na hiyo mafuhumul mukhalafa mara nyingine inakuwa ni mafuhumu sharti, mara nyingine inakuwa ni mafuhumul wasfi, mara nyingine inakuwa ni mafuhumul laqab, mara nyingine sijui na hii yote ni ujanja wa kupoteza wakati wa watu. Kasome huko elimu hizo. Ndipo mimi na ule usemi wangu husema, Waislamu wakihudhuria kwenye darsa zetu mashekhe ni kama watu waliohudhuria kwenye karamu wakatoka bila ya kushiba, wakamsifu peke yake mwenye karamu kwamba kashiba, lakini wote wakatoka na njaa. Tunapotoka tunasema, ah, shekhe yule ameshiba bwana, wasikiliza namna anavyoteremsha vitu shekhe. Mara anakwambia sijui kuna kadhaa, mara anaingia kwenye mantiki, mara anaingia kwenye usuli, mara anatoka anaingia kwenye sarfa na balagha. Ehe, kwa muda wa saa shekhe amezunguka. Wewe ukitoka zaidi ya kunena ameshiba, wewe umetoka na nini? Basi ni kujenga empire ya kwamba shekhe kashiba, shekhe ana elimu, lakini hakuna mabadiliko. Wewe umirna, msikilize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirna an nukallima nnasa ala qadri uqulihim, tumeamrishwa tuzungumze na watu kwa viwango vya akili ili waweze kufahamu Uislamu wawataka wafanye nini, sio kuwajenga watu watusifu sisi. Ardhul adhalat, kuonesha misuli. Misuli ile ikiwa ndani ya Uislamu haifahamiki. Sasa mchukue mtu ambaye yuko nje ya Uislamu ataka kuufahamu Uislamu, sasa mfahamishe mafuhumul mukhalafa na mafuhumul muwafaqa. Khitab, inna arsalnaka, sisi tumekupa jukumu ummati Muhammad. Sasa hivi tuna jukumu kufikisha ujumbe kwa wasokuwa nani? Waislamu. Tatu, wakati umeenda, nifupishe hotuba yangu nimalize nukta ya mwisho. Kwa hivyo msingi wa kwanza wa kuleta harakati katika maisha yetu ni kuregesha mawasiliano yetu na nini? Na mbingu, ya ayu hannabii. Msingi wa pili, ujumbe huu tuufanyie kazi, kuufanya nini? Kuutangaza kwa lugha inayofahamika na walimwengu wa leo, walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tatu, ili tuweze kuathiri shahidan. Nini maana ya shahada? Kuna tafsiri nyingi, lakini maana rahisi na inayotuhusu shahada ni alhudhur, yani kuwa present. Huwezi kubadilisha maisha ya ulimwengu kwa remote control. Huwezi kubadilisha maisha ya vijana kwa remote control. Inaweza kubadilika ukiishi na wao. Ile gap, ule uwazi uliopo baina ya mashekhe na baina ya viongozi wa dini na baina ya wafuasi wa chini ni lazima ifupishwe, tuwe hadhir. Na ndio ile aya inanena wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, sio kwa nini? Liyakuna rasulu litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna rasulu alaikum shahida. Ndio hiyo inna arsalnaka shahidan. Ndipo pale tunaposema mtumi hadhir, annabiyu hayyun fi qulubina. Mnajua maana yake? Maana yake mtumi yuko hadhir saa zote na sisi. Na sisi kama umma wa Kiislamu ni lazima tuwe hadhir katika kila sekta ya maisha.
Katika elimu ya kidini tuwepo, alhamdulillah tupo kwa kadri. Katika madaktari tuwepo, hiyo ndio shahidani. Katika mainjinia tuwepo, katika kila sekta, katika mawakili tupo, katika siasa tupo, katika uchumi tupo. Kila mahala tuwe hadhir, ndio tuweze kupenyeza ujumbe wetu. Nasaha kwa viongozi wa dini na mashekhe na kila anayefanya harakati. Athari moja ya mitandao ya kijamii ni kutupokonya sifa ya shahada. Muhimu tutumie mitandao ya kijamii, nieleweke vizuri, kwa sababu tuko katika ulimwengu wa nini? Wa teknolojia hii, wa mawasiliano. Lakini usione ukiketi studio ama ukikaa nyumbani kwako ukarekodi muhadhara ukautuma, kwamba muhadhara peke yake bila ya kusuhubiana na utu wako ukatangamana na watu unaweza kuleta mabadiliko katika jamii. Mabadiliko katika jamii ni lazima antaisha maa nnas, an takhtalita maa nnas, an tashura biahzanihim wa afrahihim. Ni uishi na watu, ni utangamane na watu katika furaha zao, katika misiba yao, katika maziko yao, katika harusi zao, katika kila kitu chao, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Katika matokeo mabaya ya secularism ni kututenga wanaharakati wa kidini na maisha. Tulipotengwa na maisha, zile sehemu zote zilikuwa ni za kishetani. Na ndio mimi nasema leo katika miji yetu, mfano ya pwani, katika neema aliyotupa Mwenyezi Mungu ni zile fuo za bahari, tunaziita beach. Leo ni zetu sisi wa Kenya, Tanzania, lakini zimekuwa ni za watalii. Sisi tulijiondoa pale. Kwa nini? Kwenda kuogelea pwani ni haramu. Nani alikwambia kuogelea pwani ni haramu? Watu wenye heshima wote wakajitenga. Na pengine kesho mkimuona shekhe ameenda kwenye ufuo, watu hawatamfuata tena kuswali. Tulipojitenga aliingia nani? Ibilisi, kwa sababu lam takun shahidan. Mpira kwa vijana wetu leo, huwezi kuwapokonya mpira, ni michezo muhimu, lakini mashekhe walipotoka wakasema mpira ni haramu, tujitenge na mpira. Wakaja watu wengine wakaingia, wakawapatia mifumo ambayo inawaepusha na dini watoto wetu. Kila kitu, sitaki kuhesabu mambo mingi. Wakadhalika ja'alnakum ummatan litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Kwa hivyo nguzo hizi tatu nitakoma hapa nifupishe. Tuanzeni mabadiliko kwa kuregesha mawasiliano na mbingu, yani kuiregesha dini katika maisha yetu. Tukiiregesha dini katika maisha yetu, msingi wa pili, tutengeneze lugha na khitab ya kuzungumza na watu wa leo, sawa walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lugha ya kufahamika na mwenzako. Tatu, sio tu kuongea nao, na sisi tuwe hadhir katika kila sekta za maisha ili tuweze kuleta mabadiliko. Ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa.